Ngoja nikwambie. Katuheshimisha Watanzania Vitu vikubwa.
Kabisa.
Unajua usiongee mtu kwa chuki. Jux ndio katuheshimisha Watanzania wote Nigeria mpaka wanatuogopa sasa hivi. Sababu tumetoa power kubwa, si nguvu power. Diamond kaenda mdogo wangu, Ommy Dimpoz mwenye roho mbaya alikuwepo, Kichogo ana roho mbaya kweli, simpendi, snitch. Namtaja tu kwa sababu mimi mkubwa. Mtu hataki maisha enzia yawe hivi, yeye nani sasa? Mungu ndo kila kitu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo watu wengi walikuwepo, wasanii mbalimbali, MC mdogo wangu Garabi alikuwepo. Yaani kwa mambo yalienda vizuri, harusi ilikuwa ina wasomi. Unajua Garabi msomi eh? Katika wasomi na wakubali Garabi na mkubali kwa sababu kwanza kaanzia kuwa mwalimu. Anafundisha Morogoro. Garabi unajua kateseka wewe Garabi wewe.
Amepitia mengi.
Ah, kachezea vumbi la chaki Morogoro kuwafundisha watoto wa darasa la kwanza. Usifanye mchezo chekechea. Ndio maana ana nidhamu na maisha Garabi. Ndugu yangu nakukubali Garabi, endelea na masomo.
Eh, sure.
Kwa hiyo harusi ilichangamka, ilileta mazingira mazuri kwa Watanzania. Yaani wataongea kiroho na kichoyo hana akili. Kwa sababu Jux mstaarabu, hajawahi kugombana na mtu. Ujue mtusi mtu au muongelee mtu mabaya au mchokozi mchokozi. Jux anaga uchokozi na mtu yote mdogo wangu. Ukimuona ye kakupa ana ye basi. Ndio maana Jux unaona watu wengi wanamwangalia. Wewe chunguza katika wasanii yote Jux hajawahi kumjibisha mtu. Hata umjibishe yeye kama hayupo. Ndio kile watu wanachomkubali mdogo wangu Jux.
Moja
Sema naye mchoyo Jux. Toi hela.
Uchoyo wake nini?
Toi hela mdogo wangu Jux. Ah, wewe naye bwana.
Mgumu sana.
Sio mgumu, labda mifumo ana. Kwani kuna ugumu mtu lazima aseme ana. Mdogo wangu nakukubali Jux.
Sawa.
Kikuona niwekee kabisa dola zangu.
Moja ya kitendo ambacho kimetokea kule Nigeria ni kulia. Watu wamejiuliza kwa nini Jux kwenye ndoa
Lazima alie mdogo wangu, hajawahi kuoa. Sawa. Kwa hivi vitu lazima aone kama baraka ya Mwenyezi Mungu. Hata kama aliwahi kuoa, lakini ndoa imekuja na mshtuko mkubwa. Yaani wa Nigeria wamemkubali familia upande wa kike. Kwa hiyo lazima aone machozi yamtoke, aamini. Sio umenielewa? Na wengi walijua ndoto zake Jux atamuoa kichogo mwenzio wa Dar es Salaam Tanzania. Kumbe Mungu hayuko hivyo. Ipo siku anaweza kukuonyesha tu nusu saa tu, bwana wewe wa kwako huyu na utamaliza na huyu. Basi. Kwa hiyo lazima alie pale, aamini kilichotokea. Watu wote wanamwangalia yeye. Nigeria nzima inamwangalia yeye. Baadhi kuna wasanii walikuja pale. Kuja kusherehekea.
Kina P Square walikuwepo pale.
Kuja harusi kubwa ile. Kwa hiyo hana shida na mtu Jux. Na yeye ndo kawatambulisha wasanii baadhi wengine wasiojulikana. Kama Jux kaja na fulani na fulani na fulani na fulani. Hivyo.
Sure. Ahadi ya mdogo wako Nasibu Abdul Diamond Platnumz kusema kwamba akirudi Zuchu ajiandae na ndoa yake.
Vitu vya kawaida. Kwa nini wasioane bwana? Si mpambanaji mwenzie kwanza kamwajiri mtu wake. Lazima wataoana. Ujue maneno ndo wanafanya wale waoane. Ingekuwa watu warushi vijembe wale wasingeoana. Lakini vijembe vya watu vitamfanya na mdogo wangu Nasibu amuoe yule binti. Na Zuchu anaga matatizo na mtu. Watu tu wanamuandama sasa unajua naye jeuri mwanangu kichogo jeuri.
Mtoto wa Zanzibar.